Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hizi ni taarifa za KTN leo Jumapili zikiletwa nami Lulu Hassan na mwanahabari mwenza
Isabella Kituri. Basi ukiwa mtindo mpya sijui kukaribisha ama tukaribishane.
Naam, leo nikaribisha.
Haya basi, kama kawaida yale ambayo tutakuwa tunazungumzia makala maalum, vile vile yale ambayo yamejiri katika siku hii ya leo.
Naam. Vile vile mtazamaji, wakazi wa Pwani wameona vioja, tuweza kusema kama vioja ni kwamba wanasiasa wote sasa wanakimbilia eneo hilo, kila mmoja akiomba kura, na la kushangaza ni kwamba miaka yote mitano ni watu ambao hawaonekani, lakini sasa muda umewadia, wote wanakimbilia kwa watu mashinani.
Mwamba ngoma
Mvutia pwani.
Haya basi, tukianza kufungua jamvi hili kwa vidokezo vyetu jioni hii ya leo.
I believe we can overcome tribalism, poverty, corruption, disease.
Baada ya ngoja ngoja, hatimaye Uhuru Kenyatta azindua chama chake cha kisiasa.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi.
Raila Odinga na Musalia Mudavadi waonyeshana ubabe kwa kuandaa mikutano tofauti ya kisiasa mjini Mombasa.
Na kwenye makala maalum tuangazie silaha haramu na athari zake kwa jamii. Je, tupo salama wa Kenya?
Na michezoni tunaiangazia timu ya kinadada ya volleyball ya Magereza ambao pia ni washindi wa taji la bara Afrika. Na mtazamaji, kutokana na mtindo mpya, mwanahabari mwenza Isabella Kituri atarudi katika muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta sasa ametangaza rasmi mwelekeo wake kwenye uwanja wa uwaniaji kumradhi urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Uhuru sasa atawania kiti hicho kupitia chama kipya cha The National Alliance ambacho kilizinduliwa hii leo kwenye sherehe iliyopambwa na kila aina ya mbwembwe. Franco Tieno na maelezo zaidi.
Maandalizi kabambe yalifanywa katika ukumbi wa jumba la mikutano ya kimataifa KICC na Uhuru Kenyatta akajibwaga uwanjani kusakata rumba na wafuasi wake pamoja na viongozi kadhaa. Sanamu ya hayati muasisi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta ikawa taswira ya kumuunganisha Uhuru Kenyatta na Wakenya, akitaka kuutwaa uongozi wa taifa baada ya babake kuliongoza taifa hili kwa muda wa miaka 15. Akazindua rasmi chama chake atakachokitumia kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, chama cha The National Alliance au TNA. Waziri wa Haki na Katiba Eugene Wamalwa alijiunga na Uhuru kwenye uzinduzi huo, akimtaja Uhuru kama kiongozi anayefaa kuiongoza nchi kutokana na tajriba yake tangu aingie siasani.
I know today, as my brother Uhuru launches his bid and his party, there are those who will want us to look at him through tribal blinkers and just see another Kikuyu. I also know that there are those who will look at him and would want us to see just another son of another famous father. Despite all the doomsayers, I know we shall look at him and see the real Uhuru Muigai Kenyatta.
I believe we can overcome tribalism, poverty, corruption, disease, ignorance, and all other ills that bedevil this country.
This country is also experiencing phenomenal infrastructural development that has renewed our tattered infrastructure.
I do believe together we can. Ndiyo, pamoja tunaweza.
Ikawa jioni yenye msisimko, huku waliohudhuria wakionyesha matumaini ya Uhuru kuwa rais wa nne baada ya Mwai Kibaki kung'atuka.
Tungeomba kwa hii chama ikuwe ni chama ambayo iko na mwangaza.
Wengi wasikuwe ni wale vigogo wa siasa ambao wanakuja kuweka curtain tusipatane na mwenye chama ama tusipate ile tikiti ya kuwania zile viti tunataka.
Nimejiunga na chama cha National Alliance kwa sababu ni chama cha kidemokrasia.
Mambo ya ICC tunaomba Mungu sana, na tunajua Mungu akiingilia kati kila kitu itakuwa sawa.
Uzinduzi wa chama cha TNA sasa umefungua ukurasa mpya kwenye ushindani wa uchaguzi mkuu ujao, hususan katika viongozi wale ambao wanawania urais nchini. Na pale walipoonekana viongozi wa mrengo wa G7 kufika katika uzinduzi huu, basi mambo yameanza na msisimko wa kisiasa upo nchini. Franco Otieno, KTN Leo kutoka jumba la kimataifa la KICC, Nairobi.
Naam, shukran sana mwanahabari Franco Otieno. Isabella Kituri, umekuwa mhariri wangu tangu nianze kazi hii. Huoni kana kwamba hakuna mchanganyiko, mgombeaji mmoja na msifu mgombea mwingine, sasa si wanachanganya Wakenya?
So kuchanganya Wakenya bali ni kujiandaa, ni mikakati tu tushaizoea. Mara leo hii wako hivi, kesho utakuta wameungana, na kama kawaida utadhani wanasiasa wanakosana, kumbe wakirudi kule nyumbani wanacheka pamoja. Pengine basi tuzame pale Uhuru Kenyatta ametoka katika safari yake ya kisiasa, tukiangazia kidogo maisha yake. Uhuru Muigai Kenyatta, mwana wa mwanzilishi wa taifa hayati Jomo Kenyatta, alizaliwa Oktoba mwaka 1961. Alisomea katika shule St Mary's na kisha kuelekea kusomea sayansi ya siasa katika chuo cha Amherst, Marekani. Aliingia siasa mwaka 1997 baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi la chama cha KANU, hatua ilionekana kuendeshwa na rais mstaafu Daniel Arap Moi kama mbinu ya kumwingiza kwenye ulingo wa siasa. Na japo hakushinda kiti cha Gatundu Kusini mwaka huo ambapo alishindwa na Moses Mwihia, Uhuru anadaiwa kukataa kujihusisha na siasa tena. Rais mstaafu alimteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya utalii ambapo aliendelea kupata shinikizo la kuendelea na siasa. Rais mstaafu Moi akamteua kuwa mbunge maalum mwaka 2001 na kufanywa kuwa waziri wa serikali za wilaya chini ya utawala wa rais mstaafu Daniel Moi. Na hapo rais mstaafu akamtangaza kama mrithi wake kugombania urais mwaka 2002 kwa tiketi ya KANU. Hata hivyo, Uhuru alishindwa na Rais Mwai Kibaki akiwa kiongozi wa upinzani bungeni. Baadaye alijaribu kuondoa dhana ya kuwa mradi wa rais mstaafu Moi na hata kuwania wenyekiti wa chama cha KANU na kumshinda Nicholas Biwott. Mwaka 2007 alimuunga mkono Rais Mwai Kibaki aliyegombania urais kwa tiketi ya PNU mwaka 2007. Hatimaye baada ya mkataba wa upatanishi wa kitaifa baada ya ghasia za kisiasa, Uhuru Kenyatta aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa biashara katika serikali ya muungano. Baadaye mwaka 2009 hadi 2012 akateuliwa kuendesha wizara ya fedha, lakini nyota yake ikapata dosari baada ya kutajwa na kuwasilishwa katika mahakama ya kimataifa ya Hague kwa madai ya kuhusika katika ghasia za kisiasa za mwaka 2007. Mambo yalipozidi kwenda mrama kwa mahakama hiyo kusema ana mashtaka ya kujibu, Kenyatta akajiuzulu kuwa waziri wa fedha, lakini akaendelea kushikilia wadhifa wake wa naibu waziri mkuu. Uhuru akahamia chama cha KANU baada ya kukumbwa na msukosuko wa wenyekiti wake, akishinikizwa kutangaza msimamo wake ikiwa yupo kwenye chama cha KANU halisi au kama sivyo basi akihame. Na hapo leo basi ametangaza rasmi chama chake cha The National Alliance ambapo atagombania rais kwa tiketi hiyo. Basi Lulu, ndio safari hiyo ya Uhuru Kenyatta, kila mtu asema Weetabix boy, lakini sasa ndio tutaona.
Naam. Manake wajua nakanganyika, manake hii taarifa nyingine ambayo niko karibu kuisoma ni kwamba sasa wanasiasa wameanza kusaidia familia maskini, wengine wanasema watapigana na vita dhidi ya ufisadi, lakini unakuta kwamba wanasiasa hao hao ndio wako bungeni na visa sakata mbalimbali zimekuwa zikiibuka na ni wanasiasa ambao hatujaona wakizungumzia kuhusiana na suala hilo la ufisadi.
Haya basi tutaona ikiwa kweli sema kweli ni katiba, ikiwa Wakenya wataitizama ile katiba vilivyo, watawachuja wale ambao wanawahada.
Naam, shukrani sana Isabella Kituri. Na mtazamaji, waliokuwa wanachama wa chama cha ODM ambao walikiasi na kujiunga chama cha URP wanasema kwamba wangali na haki ya kupewa nafasi sawa zilizotengwa chama cha ODM katika bunge la Afrika Mashariki. Haya yalisemwa katika sherehe ya kuchangia fedha za kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini kwenye eneo bunge la Dujis. Naye mbunge wa Gachoka Mutava Musyimi, ambaye pia ametangaza azma yake ya kugombea kiti cha urais, ameahidi kukabiliana na ufisadi, kuimarisha uchumi na pia kuipa sekta ya elimu kipaumbele.
Hafla hii ya kuchangisha fedha iliandaliwa na mbunge wa Dujis Aden Duale, lengo lake kuu likiwa ni kuwasaidia wanafunzi ambao ni werevu lakini wanaotoka katika familia masikini kutoka eneo bunge la Dujis. Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, alikokoteza umuhimu wa elimu kwa jamii.
If our young people get relevant education, good training, access to credit, access to skills, they indeed can turn from being part of the problem to being the solution for the challenges that face our country.
Kuhusu suala la ugavi wa rasilimali katika kaunti 47 humu nchini, Ruto alisema kuwa hakubaliani na uamuzi ulioafikiwa.
There is no way in the allocations that they have made that Nairobi, which has water, has highways, they have electricity, they have schools, they have health facilities, including referral hospitals, will get more money than Moyale or Isiolo or Mandera, which has no water, has no electricity, has no tarmac.
Kwa upande wake, mbunge wa Dujis Aden Duale alisema kuwa ingawa likiasi chama cha ODM, wangali na haki ya kupewa nafasi sawa katika bunge la Afrika Mashariki.
5 slots have gone to ODM. 4 slots have gone to PNU. We still have our shares as URP. Our shares are still very active in ODM. We are telling the Prime Minister and ODM that we must come to the table as URP. We share the 5 slots, then we pass the list in Parliament.
Kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na mawaziri, wabunge, wafanyabiashara na viongozi wa Dujis, shilingi milioni 6,400,000 zilichangwa. Na kwenye hafla tofauti, mbunge wa Gachoka ambaye pia ni mgombeaji uraisi Mutava Musyimi amesema ataendesha kampeni zake kwa misingi ya kukabiliana na ufisadi, kukuza uchumi na kuimarisha sekta ya elimu. Mutava ambaye alikuwa akiongea huko Samburu alisema huduma yake kwa Baraza la Kitaifa la Makanisa na jinsi alivyoendesha siasa yake tangu kuchaguliwa mwaka 2007 ni dhihirisho la usimamizi wake ulio na nia ya kufanikisha makuzi ya taifa zima.
We've invested heavily in universities. We need to come back and deal with mid-level institutions, especially polytechnics. Out of every 10 children that are born in this country that start standard 1, I think only about 4 make it to Form 1. Where do the other 6 go?
Wakati huo huo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka ameanza ziara yake ya Marekani kwa kuwahutubia raia wa Kenya wanaoishi katika eneo la Boston. Makamu wa rais aliwaeleza Wakenya kuwa atawania wadhifa wa urais ili aweze kuwaunganisha Wakenya, kupiga vita ufisadi na vile vile kuimarisha uchumi wa nchi.
As we prepare for elections this year, I will not use Kenyan youth and give them wrong messages. So they will take pangas and machetes and bows and arrows to fight fellow Kenyans.
Makamu wa rais alizuru Marekani kufuatia mwaliko wa Wakenya wanaoishi nchini humo. Mary Kilobi, KTN Leo.
Na mtazamaji, tuachane na masuala ya siasa, tuende katika taarifa nyingine ambapo maafisa wa polisi kutoka eneo la Masaba wamemkamata mwanamume mmoja anayedaiwa kumteka nyara msichana wa miaka 17. Inadaiwa kwamba msichana huyo alipotea kutoka shuleni mwao na baada ya juhudi za familia yake kumsaka msichana huyo alipatikana akiwa amewekwa kinyumba kumradhi na mwanamume huyo aliyekuwa gerezani kwa muda wa miaka 17.
Baada ya kufungwa kwa miaka 17 kwa shutuma za wizi wa kimabavu, Evans Omuko mwenye umri wa miaka 39 yuko tena mikononi mwa serikali. Kisa na maana, anadaiwa kumteka nyara msichana wa miaka 17 na kumweka nyumbani mwake kama mkewe. Kulingana na babake msichana huyo, mwanawe alikimbia shule tarehe 26 Machi mwaka jana na kupatikana miezi 13 baadaye akifanya kibarua kwenye hoteli inayomilikiwa na jamaa huyo, huku akisema kuwa alimvutia mwanawe kupitia andazi na kumfanya sabuni ya roho yake. Hata baada ya kugundua kuhusu uhusiano wa Evans Omuko na mwanawe, Alijiandikisha na kupata hati za kuzuiwa kwa jamaa huyo kupitia idara ya polisi na hata stakabadhi za kumshtaki kupitia kwa idara ya watoto humu nchini. Ila vitisho vya jamaa huyo vilimkata makali chifu wa eneo la Masaba kuweza kuifuatilia kesi hiyo. Kufikia sasa uchunguzi ungali unafanywa ili kubaini hatma ya jamaa huyo, huku akisema kuwa msichana huyo alikuwa na miaka 20 na wala sio 17 kama alivyodai babake. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku ya Jumapili huwa tuna makala tofauti tofauti na pia tuna swali ambalo huwa mwanahabari mwenza Isabela Kituri hukuuliza wewe mtazamaji, ambapo leo katika ile sehemu ya nani mkali, leo anauliza kocha Jose Mourinho wa kocha wa Real Madrid au kocha Roberto Di Matteo kocha wa Chelsea, nani mkali kati ya Jose Mourinho na Roberto Di Matteo? Nani mkali kati ya Jose Mourinho na Roberto Di Matteo? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unaanza na jibu ambalo wewe mwenyewe ambapo utafikiria ni nani mkali kati ya hawa wawili kupitia nambari ya rafa 8040. Alafu mwishoni mwa taarifa hizi tutakupatia jibu lako kuhusiana na swali hili la nani mkali. Lakini kwanza tunapumzika kidogo, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Copa Coca-Cola. Be part of the journey.
At last, an investment group account for people with big ideas. For investment groups with big ideas, now there is a Fusion Group account from Consolidated Bank.
Open your account today and enjoy no monthly charges, attractive interest rates and savings, loans up to 3 times the group savings at attractive interest rates, free internet banking, and membership to the bank's business club. Terms and conditions apply. Consolidated Bank, growing with you.
Hundreds of children like Kevin and Ibrahim need heart surgery. Touch a child's heart by participating in the Mater Heart Run on the 26th of May. The run shall be flagged off at 7 a.m. in Nyayo Stadium, Nairobi, Buka Academy, Mumias, and Mbaraki Stadium, Mombasa. Support the kids by buying t-shirts, cups, and wristbands from all Nakumatts in Nairobi and Mombasa, The Junction, Capital Center, Galito's, and Timo. You can also donate via our M-Pesa number 526300. Talk to us for more details. The Mater Heart Run. Touch a child's heart.
Nafurahia undugu na uko wetu.
I didn't get there on time, and she left. They took her.
Lucas. Why, Lucas?
Go, kidnap her if you have to, but don't come back without her.
Tell my father that I traveled to Morocco. It's urgent.
He left with her to Morocco, do you understand?
If what they're saying about Jade is really true, then Saeed has to return her the same wedding night.
I'll return her, and I'll kill him.
I came here to take Jade with me.
You have completely lost your mind. Jade is getting married today.
What?
You're getting married, Jade. You're getting married.
Na mtazamaji, basi kama ilivyo ada wa kila siku ya KTN leo Jumapili huwa kuna makala maalum ambapo wanahabari wenza wametuandalia. Sijui leo tunazungumzia nini, Isabel?
Jioni hii ya leo, Lulu Hassan, tutazungumzia silaha haramu ambazo zimeingia katika mikono ambao hawana vyeti halali na wanatumia kusumbua watu. Tumeona katika taarifa mbalimbali katika wiki zilizopita kule Jamhuri mtu ameuawa mbele ya familia yake. Eldoret tumeona mtu pia ameuawa hivyo hivyo pamoja na familia yake kitizama. Tuuliza, je, visa vimekuwa ni kwa vile tulipata hivi viwili ambapo kuna watu walizungumza, na je, nini kinachoendelea katika jamii? Basi tutakuwa tunadadisi hayo zaidi, ambapo mwenzetu Hussein alikuwa akapata nafasi kuenda katika hospitali ya Kenyatta kuzungumza na madaktari, kuzungumza na waathiriwa ambao wamelala pale kwa ajili ya kushambuliwa na magenge ya majambazi ambao walimueleza kwamba wana hofu ikiwa jambo hilo halitatukia tena na ikiwa vyombo vya usalama havitowajibika, basi huenda wengi wakapatikana katika hali taabani katika siku za usoni. Je, swala hili lipo ama ndipo tumeanza tu kuliangazia, ni jambo jipya?
Kila wakati raia yoyote nchini anapoianza safari yake kwenda kazini na hasa kurejea nyumbani, wasiwasi wake ni kwamba atafika salama salmini au la. Hofu kuu ikitokana na visa vya kutekwa na majambazi wanaotekeleza wizi wa mabavu na wizi wa magari. Kutana naye Anthony Nyakota, mwathiriwa wa risasi aliyelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Anthony alikuwa akirejea nyumbani kwake katika barabara ya Joseph Kang'ethe hapa jijini Nairobi alipokumbana na haya.
Sasa kulikuwa na jamaa watatu wakatokezea. Kabla nifike nyumbani najaribu kufungua mlango, ndio wakatokezea nyuma yangu. Ikabidi niweke mkono yangu juu. Weka mkono yangu juu, wakanitoa vitu kwa mfuko, simu, pesa, wallet. Sasa polisi wako nyuma yangu. Sasa polisi wakaanza inspection, kaambia nyinyi wote msimame hapo. Vile walisimama hapo, hawa watatu si wako amongst them. Hawa watu sasa polisi akacheck moja, the second one Vile alirealize polisi anakuja kwake, ndio akatoa hiyo pistol. Kutoa hiyo pistol, alikuwa anajaribu ku-aim kwa policeman sasa. Vile ali-aim ndio ikanipata hiyo pistol hapa, hiyo risasi.
Anthony anayeuguza jeraha la mkono amezidiwa na hofu, wahaka na wasiwasi, huku akizama katika lindi la mawazo na kutojua iwapo waliomshambulia watarudi au la.
Waathiriwa wa risasi huwa wana hofu sana tena zaidi, kwa sababu hawajui kwa nini wakapigwa risasi. Mara nyingi wenye kuwapiga risasi labda ni watu wana kucha wakiwaelezea labda wametumwa kuwapiga risasi au wanataka kitu fulani kwao, wanajua wana mali na kama wasiopeana watarudi tena.
Daktari wa upasuaji katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alielezea bayana athari zinazotokana na risasi mwilini.
Ile madini ambayo yametengenezwa nayo yanaweza yakadhuru mwili. Kwa hivyo huwa tunawahakikishia, lakini kuna wale wachache ambao hatuwezi tukafanya chochote kutoa lile risasi ikiwa mahali lipo kwenda kulitoa linaweza likawadhuru zaidi.
Nilipata kuzungumza naye mwathiriwa mwingine Makina Njoe ambaye amepitia masaibu sihaba. Kwake Makina maisha yamekosa maana, yakawa sawa na kakatupu la yai, kwani amepoteza wapendwa kupitia mtutu wa bunduki.
In our nuclear family, nilipoteza mamangu 2000, as it was an incident of she was shot instantly in Kinoru, Meru. My sister, I lost her in 2005 in Kenyatta. She was shot here in Nairobi. Na pia nimelose a cousin in law. She was shot in the year 98 in Meru.
Lakini amejifunga masombo na kujikaza kisabuni na sasa anaongoza kikundi cha waathiriwa wa risasi.
Hii kamati yetu ambayo ya Small Arms Organization, we are tackling the psychological aspect first because we find mtu ana heal na akiheal akona ile kidonda ya trauma ya psychological anger, revenge, na huyo mtu bado ndio ako kwa society yetu.
Swali ibuka hapa ni je, vyombo vya usalama vinashughulika swala hili la bunduki kuingia katika mikono ya watu wasio na leseni? Ni hivi majuzi tu jamaa mmoja aliuawa familia yake ikitazama katika mtaa wa Jamhuri jijini Nairobi na huko Eldoret vile vile. Visa vingi vikiishia kutomulikwa na vyombo vya habari.
The police sometimes seem overwhelmed because we often relay the same messages so that they can try and trace at the scene of accident whether some of the property or even very important identification papers, including things like bank account cards, credit cards, and things like that.
Ni masala tata na yaliyo na umuhimu. Waathiriwa wa risasi wako wengi na wote wana hadithi ya kuelezea. Walakini swali ni je, risasi hizi zinatoka wapi? Na je, waathiriwa hawa wataweza kuishi pasi na wasiwasi? Hussein Mohamed, KTN Jumapili.
Naam, basi kufuatia taarifa hiyo tutakuuliza mpenzi mtazamaji ikiwa vyombo vya usalama vinawajibika vilivyo kukabiliana na usambazaji wa silaha haramu humu nchini. Je, kwa maoni yako vinafanywa vya kutosha kuhakikisha kwamba tuko salama ama tunawekelea tu serikali mzigo ambao ni wa kugawana katika jamii? Tunaweza kulitatua swala hili kivipi, mpenzi mtazamaji? Kwani ni familia nyingi ambazo zinaachwa taabani kupoteza wale ambao wanaweza kuwasaidia katika siku za usoni kwa mikono majambazi ambao mara kwa mara hata hawachukui lolote, ni kutoa uhai wa mtu. Tukisonga mbele basi, sehemu ya maisha peupe. Kila mtu ana uwezo fulani wa kutimiza chochote maishani endapo tu atajibidisha. Kwa Nicholas Muchemi, licha ya kuwa mlemavu, hajakata tamaa ya kufanikiwa maishani, kwani amejitosa katika shughuli za biashara na hata kujaribu kuwania kiti cha udiwani mwaka 2002. Zipora Karani anatueleza mengi kumhusu Muchemi kutoka kaunti ya Nakuru.
Ni katika kituo cha mabasi eneo la Nakuru, eneo ambalo wengi huabiri magari ya kuelekea maeneo tofauti tofauti nchini. Na iwapo umewahi kufika hapa, bila shaka umemuona jamaa huyu ni Nicholas Mushemi. Labda kwa mtizamo wa haraka utadhani ni mlemavu kama wale wengine waliozoea vya bwerere na huenda anasubiri msaada hapa, lakini sivyo. Yeye ndiye mmiliki wa kibanda hiki. Ni jamaa anayeishi na ulemavu lakini ametia bidii maishani.
Kuwa na challenges nyingi, manake kama kupata uwanja haikuwa rahisi vile. Although tulikuwa tuling'eng'ana hivi hapa na pale, tukaongea na council, na council ikajitolea ikanipa uwanja. Kisha baadaye nikatafuta donors ambaye alianza kujitolea kunitengenezea hii kiosk.
Mushemi hakuzaliwa na ulemavu. Maisha yake yalibadilika mwaka wa 75 akiwa katika shule ya chekechea, pale viungo vyake vya mwili vilipoanza kupooza.
Nikakaa nikafanyiwa operation, sikufaulu niweze kutumia vitu kama crutches, nikaa confined katika wheelchair, na baadaye nikaona ni vizuri kuwa katika biashara niweze kung'ang'ana na wale Wakenya wengine.
Ni jamaa asiyekufa moyo kwa urahisi, kwani yeye maishani hajakaa kando kusubiri vya bure. Katika uchaguzi wa mwaka uliopita alijitosa katika ulingo wa siasa. Alikuwa akiwania kiti cha udiwani lakini hakuweza kutoa uongozi. Gharama zilionekana kulemea mfuko wake. Anasema kupoteza kiti hicho ni swala linalomkosesha usingizi,
Diwani ya kiti ya udiwani Biashara Ward, ambao ni hapo nafanyia biashara yangu na ninaishi katika Biashara Ward, lakini ulikuwa unaona nilikuwa na move katika wheelchair kusukumwa, sikuwa na nini, sikuwa nimejiweza. Lakini unakuta pale nimeenda, unakuta nikishaenda, unakuta my opponent amerudi hapo na amesema nime step down on his favor or her favor. Sasa ukaona mambo, kulikuwa na mambo kama haya.
lakini bado hajafa moyo. Kinyang'anyironi atakuwepo katika uchaguzi ujao.
Kulingana na ile area yenye iko, siwezi kukaa katika, okay, tumegawanywa katika constituency mbili, East and West. Hizo constituency ni kubwa sana na sina uwezo. Na kwa hiyo sina uwezo, na ndio nafikiria ikiwezekana nitawania kiti ya udiwani katika Biashara Ward. Pale nitaweza kutembea kama nimesukuma hivyo na kuongea na wananchi.
Sio rahisi kwa mtu mwenye ulemavu kukubali hali yake kwa urahisi. Mushemi anasema unahitaji kuwa na moyo usitomauka kwa haraka, na hivyo basi anawataka walemavu wengine kung'ang'ania nafasi za uongozi nchini.
Ukiangalia siku hiyo katiba iko inatutilia mkazo kama wakati huu. Although hata kama imetutilia mkazo, hawajatenga sehemu fulani za wale watu wana special interest kama vile viti za wamama. Mwenye nitaweza kuongezea tu ni kuwapili kwa walemavu wenzangu wajitokeze tuweze kupata namba katika Senate, katika Parliament, local authority, na tuweze kuweza kupasiwa agenda to the national level. Ndio manake bila sauti ndio manake tumebaki nyuma sana sana.
Amekuwa sasa wa kutoa mawaidha kwa Wakenya wengine wanaoishi na ulemavu. Anawataka kukoma ile tabia ya kuombaomba kila wakati,
Kwa vile imeweza kunisupport. Ukiangalia katika walemavu wengi unakuta wengi wanalala kwa street. Mimi naweza kujilipia nyumba ya shilingi 3,000, nalipa maji, natumia stima kama wale wetu wengine.
akijitumia kama mfano mwema. Anasema bidii yake maishani imemwezesha kukidhi mahitaji ya familia yake, na hali hiyo imempelekea wenyeji wengi eneo hili la Nakuru kumpa heshima maishani.
Kabisa wameniheshimu. Kwa vile ukiona hata wenye tunafanya kazi nao hapa wamekuwa watu wa maana sana katika biashara yangu. Na hata mpaka wale wanasafiri. Nakuta mtu anakuja leo na kesho pia narudi na namuuzia hapa hapa.
Zipora Karani, Maisha Peupe, kutoka kaunti ya Nakuru.
Naam, Bwana Mushemi hapo akitudhihirishia kwamba chako ni chako, hakuna mtu anaweza kupokonya. Ikiwa nyota ni yako ni yako, bora tu uwajibike, na kwamba kila mtu ana nywele na uwerevu wake ambao unaweza kumkidhi katika maisha licha ya changamoto zinazokumba. Basi awali tulikuwa tumeangazia taarifa kuhusu silaha haramu na uhalifu uliozidi katika jamii zetu, tukakuuliza je, idara husika za usalama zimefanya vya kutosha kukabiliana na silaha haramu katika jamii?
Maoni hapa naona imeendelea kuingia. Sam Kuta kutoka Meru asema la, visa vimeendelea kuzidi, wengi wetu tunatoa ripoti kwa polisi lakini hatujui kama kuna chochote kinachofanywa kuwasaka. Wengine wasema hapa kwamba ndio silaha ni nyingi, polisi wameshindwa kukabiliana nazo. Wengine wasema unashambuliwa kisha kesho unaweza hata kukutana na huyo mtu licha ya kupiga ripoti hakuna lolote lilofanywa. Sijui ikiwa idadi ya polisi ni wachache ama ni vipi. Basi ndio baadhi ya masuala yaibuka katika taarifa zetu za KTN leo Jumapili. Moja kwa moja basi kwako Lulu Hassan.
Na mtazamaji, bado unaruhusiwa kuwasiliana nasi kupitia nambari ya rafa 8040. Sasa tuelekee kwa taarifa ambayo imengoja na wengi kwa hamu na hamu, ni kwamba Waziri Mkuu Raila Odinga ameonekana kulegeza msimamo wake kuhusiana na kundi la MRC, huku akiwataka wanachama wake wasiwapotoshe Wakenya kwa kuwaambia wasipige kura. Raila Odinga aliyasema haya katika mkutano wake wa kisiasa uliofanyika huko Likoni na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa watu. Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, hata katika mkutano wa Mudavadi uliofanyika katika eneo la Tononoka, malalamishi ya wapwani ndiyo yalitumiwa na wanasiasa kama chambo cha kuwashawishi wapiga kura.
Ilikuwa ni mikutano ya kuonyeshana ubabe wa wafuasi na ushawishi wa kisiasa katika eneo hili. Huu ndio umati uliohudhuria mkutano wa ODM ulioandaliwa katika uwanja wa Likoni, Mombasa, na kuongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga.
Na tumeona vile umati imefurika. Hey, hey.
Kwingineko, huu ndio umati uliohudhuria mkutano wa UDF katika uwanja wa Tononoka na kuongozwa na Musalia Mudavadi. Katika mkutano wake Raila Odinga, ambao pia ulihudhuriwa na zaidi ya wabunge 30 wa ODM, Raila alionekana kulegeza msimamo wake kuhusu kundi la MRC. Sasa asema yupo tayari kusema nao.
MRC wanaongea lugha ya Raila, ile lugha yetu ya ukombozi. Ni wale watu ambaye wameona dhuluma ambayo imefanyika tangu uhuru mpaka wa leo.
Hata hivyo, ametofautiana na wito wa kundi hilo kuhimiza wanachama wake na wapwani wasishiriki uchaguzi, akisema hatua kama hiyo itaregesha utawala mbaya.
Kutoshiriki katika uchaguzi ni kuchukua utawala na kurudishia wale wale. Tunataka sema ya kwamba silaha ambayo tuko naye ni kura zetu.
Ametoa amri kwa wapwani kupewa nafasi nyingi za kusimamia kazi au biashara katika bandari ya Mombasa, badala ya nafasi hizo kutawaliwa na kampuni zinazomilikiwa na mabwenyenye au watu kutoka nje.
Mimi natoa amri kama waziri mkuu wa taifa la Kenya ya kwamba biashara ya rejareja hapa bandari ya Mombasa itafanywa na watu wetu wa Kenya, sio wale wengine. Hapana yale makampuni makubwa makubwa. Sawa sawa.
Akiwalenga mahasimu wake kisiasa, Raila amedai baadhi yao ndio wamechangia matatizo ya tangu jadi kwa wakazi, na hivyo kuchaguliwa kwao hakuwezi kukatatua shida bali kuongeza shida.
Wewe ndiyo shida, unaweza kuwa suluhisho. Unaweza kuwa suluhisho. Wale ambao utasikia wanakuja ni kama yule ambayo ni fisi ambaye amevaa nguo ya kondoo.
Kwa kuwa kiungo cha Pentagon kilichokuwa kikiongoza kampeni za ODM wakati wa uchaguzi mkuu uliopita umesambaratika, Raila amedokeza kuwa sasa kiungo cha ODM Reloaded kinachojumuisha Margaret Wanjiru, Ababu Namwamba, Manson Nyamweya, John Mbadi miongoni mwa wengine kipo tayari kuendeleza kampeni za ODM.
Ndio mkutano mkuu wa kisiasa uliotarajiwa wa chama cha ODM ukiongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Na inavyojitokeza bayana ni kwamba maswala tata yanayokumba wakazi wa eneo hili, mfano kundi la MRC, ndiyo yanatumiwa kama chambo kunasa kura za wapigaji kura eneo hili. Nikiripotia KTN kutoka katika uwanja huu wa Likoni mjini Mombasa, langu jina ni John Juma.
Naam, shukran sana John Juma. Mtazamaji, huku Waziri Mkuu Raila Odinga akiandaa mkutano wake katika eneo la Likoni mjini Mombasa, naye naibu wake Musalia Mudavadi alikita kambi katika eneo la Tononoka, huku swala kuu lililojitokeza katika mkutano huo wa Tononoka ikiwa ni madai ya kunyanyaswa kwa watu wa Pwani. Mudavadi alikariri kwamba pindi atakapochaguliwa atayaangazia masuala ya wapwani ambayo kwa muda mrefu yamesahaulika na kupuuzwa na serikali mbalimbali.
Archbishop. Thank you. Archbishop Dara huyu ametoka Tana River.
Niko na wengine wengi hapa.
Noka hapa tulipo
Munaambiwa karibu, hii ni chama.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo kwa kina itakujia mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu za KTN Prime.
Haya, kisha baadaye tutarejea na makala za spoti, usiende kucheza mbali.
Hundreds of children like Kevin and Ibrahim need heart surgery. Touch a child's heart by participating in the Mater Heart Run on the 26th of May. The run shall be flagged off at 7 a.m. in Nyayo Stadium, Nairobi, Buka Academy, Mumias, and Mbaraki Stadium, Mombasa. Support the kids by buying t-shirts, cups, and wristbands from all Nakumatts in Nairobi and Mombasa, The Junction, Capital Center, Galito's, and Timo. You can also donate via our M-Pesa number 526300. Talk to us for more details. The Mater Heart Run. Touch a child's heart.
Nafurahia undugu na uko wetu.
I didn't get there on time, and she left. They took her.
Lucas. Why, Lucas?
Go, kidnap her if you have to, but don't come back without her.
Tell my father that I traveled to Morocco. It's urgent.
He left with her to Morocco, do you understand?
If what they're saying about Jade is really true, then Saeed has to return her the same wedding night.
I'll return her, and I'll kill him. I came here to take Jade with me.
You have completely lost your mind. Jade is getting married today.
What?
You're getting married, Jade. You're getting married.
Naam, karibu tena kwenye spoti, tucheze pamoja. Timu ya City Stars imemaliza mkondo wa kwanza wa ligi kuu nchini kwa ushindi baada ya kulaza timu ya Thika United kwa mabao 3-2 katika uga wa Hope Center katika mtaa wa Kawangware. Kwenye mechi nyingine, Tusker imetoka sare tasa na Oserian, hivyo basi kuiacha Sofapaka kileleni mwa ligi hiyo. Victor Gale na taarifa zaidi.
Uwanja wa Hope Center Kawangware ulikuwa mwenyeji wa mechi kati ya City Stars na Thika United. Licha ya hali mbovu ya uwanja huo kutokana na mvua kali iliyokuwa ikinyesha, kipindi cha kwanza kilishuhudia mabao matatu, bao la Jojo Dari na Justus Basweti wa City Stars pamoja na la Freeman Mulbau kutoka Liberia anayechezea timu ya Thika United. Katika kipindi cha pili, wenyeji City Stars walionekana kunufaika zaidi na hali ya uwanja huo, kwani katika dakika 79 Francis Dairu alifunga bao la tatu. Hata hivyo, katika muda wa lala salama, Thika United walipata kufunga bao la kufutia machozi kupitia kombora hili la Moses Zarita.
Tunamaliza season. Ukimaliza season vizuri kidogo na kusaidia kwa kupanga season nini, kupanga msimu wa pili.
Kumekuwa kukinyesha, game ingeweza chezeka, but tunashukuru Mungu tumepata hizo point tatu zote.
Most of the games I have been playing at City Stadium and Nyayo Stadium, so all of a sudden the game against Thika, it must be brought in here.
Kwenye mechi zingine zilizochezwa hii leo, timu ya Mathare United ilitoka